Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, hii ni Back to Africa Movement. Karibu tumwangazie Malkia Cleopatra, malkia aliyepoteza dira ya Misri. Malkia Cleopatra ni maarufu zaidi kati ya malkia wote waliowahi kutawala Misri. Karibu zaidi ndani ya HMG kwa hayo na mengine mengi zaidi. Karibu tumwangazie Malkia Cleopatra, malkia aliyepoteza dira ya Misri.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Cleopatra alizaliwa Alexandria mnamo mwaka wa 69 KK kabla ya Kristo, wakati wa utawala wa familia Ptolemy kwenda Ptolemy wa saba. Cleopatra lilitokea kuwa jina maarufu ndani ya familia, kwani mama yake alilipenda kiasi cha kuchukiza kwa wengine, lakini pia ndiye alikuwa binti mkubwa. Cleopatra hakuwa Misri isipokuwa Macedonia, familia yake ikitoka katika kipindi cha utawala Alexander the Great. Cleopatra alikuwa ni mtawala wa kwanza katika familia yake ambaye aliongea lugha halisi ya Misri. Mfalume wa Misri Ptolemy wa saba anakufa mnamo mwaka wa 51 KK, anaacha utawala kwa kijana wake mdogo mwenye miaka 12 Ptolemy wa 8. Lakini anaagiza kwamba kijana huyu atatawala pamoja na dada yake mkubwa Cleopatra. Pia ni lazima muwe kama desturi ya utawala ukoo wa Ptolemy, ingawa ndoa hiyo ilikuwa ni kama kuigiza. Ukizingatia umri wa mumewe huyo, Cleopatra alitawala yeye binafsi kama atakavyo. Cleopatra mwenye miaka 18 mapema anathibitisha umahiri na uwezo mkubwa wa kutawala, hususani katika historia ya kipindi hicho cha Mediterania. Lakini ukaribu wake na utawala wa Roma baadaye unakuja kupoteza uhuru wa Misri. Tumwangazie Kaisari na Cleopatra mnamo mwaka wa 48 mpaka 44 KK. Kumbuka hapo zamani miaka ilikuwa inahesabiwa kwa kurudi nyuma, yani kutoka juu kwenda chini. Kuwasili kwa Julius Kaisari Alexandria nchini Misri kunampa fursa Cleopatra kuonekana ulimwenguni kwa wakati huo. Anaachia Misri mikononi mwa Julius Kaisari ambaye baada ya kushinda vita Pompei anakuwa mtawala mwenye nguvu katika dola ya Roma. Julius Kaisari anaamua kupumzika kati ya mnamo mwaka wa 47 KK huko Misri, akimsaidia malkia huyo hata kuangamiza majeshi ya kaka yake ambaye hakuweza kufua dafu. Mara baada ya Kaisari kuondoka Alexandria, Cleopatra anajifungua katika majira ya kiangazi mnamo mwaka wa 47 KK. Anadai kuwa mtoto ni wa Kaisari na pia anafanana sana. Katika mwaka wa 46 KK, Kaisari anamwalika Cleopatra Roma pamoja na mwanae ambaye mara baada ya kuzaliwa alipachikwa jina la Kaisarion. Jina hilo la Kaisarion ambalo lilikuwa lina maana ya Kaisari mdogo, ambao alikaribishwa katika jumba la kifahari likiwa na kila aina ya anasa. Baadaye Kaisari anauawa. Baada ya Kaisari kuuawa mnamo mwaka wa 44, Cleopatra anaamua kurudi Misri na mwanae. Sasa tumwangazie Antonius na Cleopatra mnamo mwaka wa 41 mpaka 31 KK. Misri wa Cleopatra bado ni utawala ambao ni huru, lakini karibu kila sehemu ya ukanda wa Mediterania unajihusisha na siasa za Roma, na kuna uvumu umeenea Roma kwamba Cleopatra amemsaidia Cassius, mmoja kati ya waliomua Kaisari. Katika majira ya kipupwe mnamo mwaka wa 41, Marcus Antonius anaamuru majeshi ya Roma kwenda upande wa mashariki na anaamuru Cleopatra aje aeleze juu ya tuhuma dhidi yake katika makao makuu yake huko Anatolia. Cleopatra anavuka Mediterania kwenda kumwona Marcus Antonius, lakini katika hali ya ujeuri tena akiwa hana simanzi. Kambi ya Antonius iko Tarsus, maili kadhaa kwenda mto Cydnus. Malkia anawasili akiwa katika boti ya kifahari, akiwa amevaa mavazi ya kuvutia ya mahaba yenye asili ya Kigiriki. Hazuiliki kutamanika na mapenzi yake mara yanaangukia ndani ya jumba ya Jenerali Marcus Antonius. Ama hakika malkia alivutiwa na Antonius alimvutia zaidi malkia, wakajikuta katika ghuba ya mapenzi baada ya kwenda kuelezea habari za msiba.
CLEOPATRA anamwalika Antonius amtembelee Alexandria. Anakubali mwaliko wake wa kwenda Misri kumtembelea na anawasili Alexandria wakati mwafaka kwa ajili ya kupumzika wakati wa majira ya baridi. Baada ya Antonius kuondoka kurudi Roma, CLEOPATRA anajifungua mapacha, mvulana na msichana. Wanakaa muda mrefu hadi mnamo mwaka wa 37 KK ndipo CLEOPATRA na wanawe wanaungana tena na Antonius. Antonius anamwagiza kuja Antioch nchini Syria ambako huko anamuoa. Sasa wanajionyesha waziwazi pamoja na wanaungana kumpinga Octavian, mpinzani mkubwa Antonius katika Roma. Jenerali Antonius akiwa na jeshi lenye nguvu eneo la mashariki, anakuwa na uwezo wa kumpa mkewe huyo mapokezi makubwa ya ndoa zaidi ya yale yaliyokuwa mashariki ya kati nchini Syria. Katika desturi ya tawala nyingi za mashariki, CLEOPATRA na Antonius sasa wanakuwa na uwezo wa kuabudu katika miungu mmoja. Katika Ugiriki wanakuwa Dionysus, Antonius na Aphrodite CLEOPATRA. Katika desturi za Wamisri wanakuwa Osiris na Isis hali kadhalika. Makutano katika Alexandria mnamo mwaka wa 44 KK. Makutano wengi wanakusanyika katika Alexandria, macho yao yakiangalia yanayojiri toka kwa utawala huu. Katika jukwaa kuu ameketi Antonius na mkewe CLEOPATRA akiwa amevaa mavazi ya sherehe maalumu misili ya miungu wa kike wa Misri. Na katika viti vingine vinne vya kifalme wameketi watoto wao wote watatu pamoja na Kaisari ya mdogo, mtoto mkubwa wa CLEOPATRA kwa Julius Kaisari. Mnamo majira jioni katika tafrija hii ambayo baadaye ilijulikana kama Harambee katika Alexandria, Antonius anaugawa utawala wa Mediterania Mashariki kwa familia yake hiyo mpya. Antonius anamtangaza CLEOPATRA kuwa malkia wa wafalme na Kaisari mdogo kuwa mfalme wa wafalme, kwa pamoja akitawala Misri na Cyprus. Kwa Alexandria, kijana wake mkubwa umri wa miaka 6 anampa sehemu ya mashariki mwa Ufratia. Kwa mapacha dada zake Alexandria, CLEOPATRA anawapa Libya na Tunisia. Na kwa kijana wake mdogo Ptolemy Philadelphus miaka 2 ambaye amevaa mavazi ya kihistoria ya Macedonia, anamgawia Syria na sehemu kubwa ya Anatolia. Inakuwa sherehe inayovutia lakini ambayo baadaye inaleta uhasama na vita. Actium na baadaye 31 mpaka mwaka wa 30 KK. Mapigano kati ya majeshi ya Octavianus na yale ya Antonius na CLEOPATRA inafanyika Actium Ugiriki katika mwezi Septemba. Pande zote mbili wana majeshi makubwa ya miguu na yale ya farasi, lakini pia swala jingine ni meli za kivita za Roma waliokuwa nazo pia. Antonius na CLEOPATRA wana faida ya kuwa na meli 500, 100 zaidi ya zile za meli za Octavianus ambazo ni 400. Hizi ni zana za mbao ambazo ni imara sana, zikiongozwa na jeshi mahiri linalofikia askari hadi 250. Antonius anapanga jeshi lake la meli pamoja na CLEOPATRA na majeshi ya nyuma, hazina kubwa ya Misri tayari kwa mapigano. Chanzo halisi cha mapigano haya hakijulikani, lakini Octavianus ameenda kinyume na matakwa ya wenzake hawa wa utawala wa mashariki. Katika mapigano ya Actium, meli za Octavianus zilishinda. Katika hatua fulani, Antonius anamjulisha CLEOPATRA juu ya meli zake na mpango wa kuvunja mapigano na kutoroka naye. Antonius na CLEOPATRA wanafanikiwa kurudi katika miliki ya CLEOPATRA, lakini wote wanaamua kujinyonga katika mwaka unaofuata. Wakati Octavianus alipowasili Misri na jeshi lake, Marcus Antonius anaamua kujiua. Malikia anajaribu kumshawishi kutofanya hivyo, lakini ilishindikana. Alielewa ya kwamba angepelekwa Roma na kuonyeshwa kama mfungwa mbele ya halaiki. Hapa aliamua kufa tarehe 12 Agosti mnamo mwaka wa 30 KK. ASP, sumu ya nyoka iliyomuua CLEOPATRA mnamo mwaka wa 30 KK. CLEOPATRA anaamua kujiua kama ishara ya ushujaa mkubwa. Mara nyingi alichukulia serious uwajibikaji wake kwa Misri, na pia ndiyo mtawala pekee wa kutoka ukoo wake aliyejifunza na kujua kuongea lugha ya Misri. Malkia anatambua kama akiwa hai tayari atakuwa mfungwa wa Octavianus. Akilindwa na askari wake wachache katika sehemu ndogo ya makazi yake, anaagiza sumu ndogo ya nyoka ASP ambayo inaingizwa kwa asili kupitia kwenye kikapu chake anachotumia kuletewa matunda. CLEOPATRA anavaa mavazi yake mazuri ya kimalikia na analala katika kiti chake cha dhahabu. Anamuweka ASP katika maziwa yake akijitoa kafara kwa Amen-Re, mungu wa jua wa Misri. Anakufa kwa sumu ya nyoka huyu ASP. Muda wa mwisho wa uhai wake wa malkia unakuwa kama maigizo na unakumbukwa sana katika historia ya maisha yake, na pia unaweka kikomo cha utawala wa Ptolemy katika Misri. Octavianus alimtafuta pia Kaisarioni kwa sababu aliogopa mtoto wa Kaisari angekuwa hatari kwake. Akamua, akawachukua watoto wote watatu wa Marcus Antonius akawaonesha mbele ya halaiki ya Roma kuonesha ushindi wake. Pia anaichukua Misri kwa sehemu ya utawala wa Roma Na kuchukua milki zote za ufalme wa Misri. Hii ni historia ya Malkia Cleopatra, malkia aliyepoteza dira ya Misri, mama wa Afrika.